Vingi tu ambavyo unabidi ulipie kama unatumia CapCut. Lakini tukisema utofauti wa CapCut na Premiere Pro, so utofauti ni mkubwa sana. Yaani kama mtu ambaye anatumia CapCut, basi unajikuta kwamba analemaa kwenye CapCut, kwa hiyo akija tena kwenye Premiere Pro anakuwa kama beginner, anaanza upya. Kwa hiyo leo mimi nitakufundisha tu namna ya kufanya color grading kwa haraka zaidi kwa kutumia CapCut. Lakini pia nitatumia na preset zao ambazo wameweka, japo zingine wameweka kwa ajili ya kulipia, lakini hapa kuna preset ambazo unaweza ukatumia free, ukaklik kama hii hapa ukatumia free, hapa imeng'ang'aa tu kimtindo. Kwa hiyo by the way mimi nitaweka na preset ambazo wao wenyewe wameziweka huko, lakini kuna zingine za kulipia. Unaweza kugusa preset kama hii. Ehe, ukitaka preset kama hii, kwa hiyo inabidi ulipie, maana yake muda wa kuexport watakuambia ulipie. Kwa hiyo mimi nitakuelekeza namna ya kufanya color grading simple kabisa kutumia CapCut. Na nitatumia preset baadhi ambazo zipo huku, ambazo wenyewe wameweka huku, ambazo za free. So hizi ni preset ambazo nazo gusagusa, hizi ni zipo ambazo unaweza kutumia free, lakini sasa lazima uanze kwanza kurekebisha rekebisha wewe mwenyewe kuziweka sawa.